Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akiwa bungeni jana amesema wataendelea kutoa elimu zaidi juu ya tiba asili. Anasema kwamba tusidharau na wala tusipuuze juu ya matumizi ya tiba asili. Tumsikilize Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akiwa bungeni alivyoweza kuzungumzia swala hilo.
Lakini pia Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutoa elimu kuhusu matumizi ya tiba asili, tusidharau. Tunacho wizara kitengo cha tiba asili na tiba mbadala. Kwa hiyo kubwa ni kutoa maelekezo sahihi na elimu sahihi kwa wananchi jinsi ya kujikinga na janga hili. Rafiki yangu Pareso amesema suala hili hatukujiandaa. Naibu Waziri amesema vizuri. WHO walifanya assessment. Tuliandaa contingency plan yetu, preparedness na response kwa COVID-19. Lakini amesema pia Mwigulu, hili ni janga. Hizo nchi zenye kila uwezo tunaona jinsi wanavyohangaika. Kwa hiyo tulikuwa na a very good contingency and response plan ya COVID-19. WHO wakatuambia katika nchi za SADC Tanzania tuko vizuri. Tena wakatumia neno well prepared, tukasema no, labda when you compare Tanzania with other countries in the region. Kwa hiyo tulijiandaa katika level ambayo tulijiandaa, na ndio maana tulifundisha wataalam, ndio maana tulinunua vifaa tiba, ndio maana tuliandaa maabara yetu kwa ajili ya kupima ugonjwa wa corona. Lakini mwisho wa siku ni janga, tumeona wenye uwezo tu wanahangaika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kama alivyosema naibu waziri kuchukua kila hatua ambayo ili kupunguza madhara na hatari ya ugonjwa huu. Suala jingine anasema rafiki yangu Pareso kwamba hili ni la kisiasa, tunalifanya kisiasa. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, lolote ambalo mimi naongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaongea, tunakuwa tumepata ushauri wa wataalamu. Tuna National Technical Task Force ambayo inaongozwa na mganga mkuu wa serikali, mwenyekiti mwenza ni WHO. Ina wataalamu wa kila masuala ya ufuatiliaji wa magonjwa, wataalamu wa maabara, wataalamu wa case management, matibabu, wataalamu wa risk communication, community engagement. Kwa tunao mfumo mzuri wa nchi wa kuhakikisha kwamba tuna respondi kwenye corona. Lakini Mheshimiwa Spika, nakubaliana na wewe, sasa tushuke kule chini kwenye ngazi ya mitaa, kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya vijiji kuhakikisha kila mtu anashiriki katika mapambano haya.
Karibu ni kujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo tarehe 1 mwezi wa 5. Leo ni siku ya wafanyakazi duniani. Karibu nikupitishe kwenye magazeti siku hii ya leo. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru lenye limeandika shilingi bilioni 900 kuleta mageuzi sekta ya afya, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Auawa na tembo akiwa kwenye bodaboda Katavi kuwa na wiki ya kujifukiza, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Adakwa akichukua rushwa kwa waliowekwa karantini, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru. Vaa barakoa kujikinga dhidi ya maambukizi ya COVID-19, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru. Nipashe lenyewe limeandika tishio la korona, wabunge wapinga utaratibu mazishi, wataka watu wazikwe kwao, washauri vituo zaidi vya upimaji, waziri aanika mikakati ya kuikabili, RC atangaza kupata maambukizo, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 7. Mwalimu jela miaka 30 achapwa viboko 24 kwa kumbaka mwanafunzi, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Dr. Tulia aongoza mazishi ya Ndasa, ameandika hivi pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikiachana na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, bilioni 382 kukabili korona nchini, imeandika hivi gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Waziri wa Fedha asema ni bajeti ya kuanzia Machi hadi Septemba mwaka huu. Waziri Ummy aja na bajeti ya shilingi bilioni 900 Wizara ya Afya, asema kipaumbele ni magonjwa ya mlipuko. Majaribio ya dawa ya korona yaonesha matumaini mapya, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4, wa 5 hadi wa 19. Dr. Tulia aongoza mazishi ya Ndasa, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi.
Wakili Msando aendelea kushikiliwa polisi kwa tuhuma za uchochezi. Ukurasa wa pili pia utapata habari hii katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika wataalamu kufungia watu hapana. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Mafanikio makubwa miaka mitano sekta ya afya, ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Walanguzi 36 wa sukari mbaroni wafikishwa kortini, habari ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mei Mosi chungu kwa wafanyakazi, mlipuko wa virusi vya korona wavuruga matumaini. Zaidi ya maisha ya nusu yao duniani yamevurugwa kutokana na hatua za kudhibiti maambukizi, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Hazina yatoa shilingi bilioni 15 kukabili virusi vya korona. Kwa undani zaidi ukurasa wa pili. Rostam aiwezesha Zanzibar kupima korona, waziri aizungumzia. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Nyerere akoleza vuguvugu za kutaka mfumo wa vyama vingi, ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Mwananchi. Mbunge wa zamani CCM afariki dunia, Ndasa azikwa na watu wachache, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika polisi wamtia mbaroni wakili vita ya korona. ACT Wazalendo yatamba kushinda uchaguzi Zanzibar. Kesi tuhuma za kughushi cheti cha ndoa kusikilizwa Juni, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 11. Hapi awapa onyo walimu wanaofundisha majumbani, imeandika hivi pia gazeti la Majira. Serikali yatakiwa kutoonea aibu wanaoleta mzaa korona, ukurasa wa 17 utapata habari kwa undani zaidi. Serikali hatutapanga bei mazao ya wakulima, imeandika hivi gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Bilioni 33 kuimarisha huduma za kijamii nchini, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Tanzania Daima, sauti ya watu, yenyewe imeandika mhakiki mali za CCM atibua serikali, hotuba ya Mbowe ya tikisa, Rostam Azizi ang'aka kuzushiwa korona, imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. RC Mghwira apongezwa kujitangaza ana korona, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wafanyabiashara 12 wa sukari mbaroni, habari zaidi ukurasa wa 6. Mwongozo ukomo wa Mapro waja, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. Ruwaichi awatia moyo wa Katoliki ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika kocha Yanga akiri mbadala wa Mkude ni jembe, mchongo wa chama kwa Dilunga uko hivi, kocha Mbelgiji Yanga anacheka, Rostam awapa ujumbe mastaa wa Yanga, vidume watano wasepa bila madeni, imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti. Sancho awekewa jezi United, imeandika hivi pia gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili la Mwanaspoti linanifikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV na wewe ambaye tulikuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho katika kipindi cha Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.